Tukaona haitoshi, tulikuta tulipoingia madarakani tulikuta ofisi ya serikali ya mtaa. Tukaona kabla hatujarudi kwa wananchi mwakani tuijenge ofisi ya serikali ya mtaa zaidi ya ile ambayo tumeikuta. Na Mheshimiwa Mbunge, wewe ni shahidi, injinia amekwambia tunakuja kutengeneza ofisi ya kisasa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa atakuwa na ofisi yake, Mheshimiwa afisa mtendaji atakuwa na ofisi yake, kutakuwa na ukumbi wa kufanya kikao, vile vikao vyetu vya kamati ya mtaa vya kila mwezi, kutakuwa na store na vyoo vyenye kuzingatia jinsia kwa maana ya kike na kiume. Jengo hili litagharimu kiasi cha fedha shilingi milioni 48 za Kitanzania. Na manispaa ya Kinondoni imetutengea shilingi milioni 15 katika bajeti ya mwaka huu. Lakini kama unavyojua serikali ina mambo mengi, yawezekana wakatenga lakini isifike kuweza kukamilisha jambo hili. Sisi tukasema tujiongeze kwa kuwa maeneo tunayo. Leo tukaona tukualike hapa kwa sababu wewe ni mpenda maendeleo, uje kutuwekea jiwe la msingi. Tuna imani kwa uwezo wako na baraka yako ukituwekea jiwe la msingi utavuta wengine watatusaidia na hatimaye jengo hili litakamilika.
Tunachapa kazi kweli kweli. Kuna kata zilisahauliwa kabisa katika jimbo hili. Kata ya Kinondoni kwa mfano, wale hawakuwa na hospitali, nyinyi mnayo dispensary nzuri. Hawakuwa na secondary school, nyinyi mnayo nzuri. Hawakuwa na mabarabara ya kutisha kama haya, nyinyi mnayo. Tumekwenda kufanya kazi kule, sasa hivi nendeni mtaiona Kinondoni ambayo ilikuwa imesahauliwa, tumeifanyia kazi kule. Nendeni Kigogo, nendeni Makumbusho, nendeni Hananasifu, nendeni kila mahala tumeweka alama, tunafanya kazi. Na saa nyingine unajiuliza, mi bwana siogopi kusema, najiuliza wenzetu waliokuwepo wakati wa nyuma walikuwa wanafanya nini? Laiti kama mngepata watu kama kina Lioto hawa, kila muhula wana kitu wanakifanya wanaacha. Lakini tungekuwa na tabu itoke wapi? Lakini mtu anaingia hivyo hivyo anatoka hivyo hivyo. Tunataka kama mtu anayekwenda msikitini au kanisani anaingia na madhambi yake anatoka ameshafishika. Kuwepo na kitu. Endeleeni kuwakumbatia viongozi wanaotuletea maendeleo, na tuachane na watu wanaohubiri mambo ambayo hatuyataki, ambayo ni mfarakano. Hatutaki kufarakana. Tunataka watu ambao hata akiwa kwenye nafasi nyingine aone kwamba nyie wananchi muone kwamba yule yuko nafasi ile anafanya vizuri, basi huyu anafaa hata akiingia huku. Huko uliko unachafua, huko unafuata nini? Hatutaki uchafu hapa. Hapa tunataka watu wanaotumikia wananchi, viongozi wa chama. Nyie mnafanya vizuri sana. Yaani nyinyi tawi lenu mnafanya vizuri. Na hata nimeangalia kwenye kata yenu hii, mko vizuri sana. Msilete hii changanya changanya hii ikatuletea tabu. Demokrasia iwepo, lakini mtu unafyeka, hakuna huruma kwenye hili. Mimi ndugu zangu napenda hii kazi. Hii jambo hili mimi nalipenda sana. Kwa sababu sasa mtakuwa mna mahali pa kuja kumuona mwenyekiti, mtendaji yupo, mikutano itafanyika hapa. Mimi bwana sitaji nitakuletea kiasi gani. Mimi nitakusaidia. Mimi nitakusaidia. Chukulia Tarimba Gulam Abbas atakuja kukusaidia. Mimi nataka ufanikiwe sana. Abdalla nitakusaidia. Sijui kama unanielewa, sijui. Haya. Mimi sitaki niseme mengi, tuwekeni jiwe la msingi. Ndugu zangu, naomba niwasomee kwenye hili jiwe ambalo linaashiria uzinduzi wa kuanza ujenzi wa jengo letu hili la serikali ya mtaa. Limeandikwa jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi ya serikali mtaa wa Mtambani, limewekwa na mbunge jimbo la Kinondoni Mheshimiwa Tarimba Abbas tarehe 5 mwezi wa 8 2023. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atujalie sisi viumbe wake tuweze kukamilisha jengo hili Kwa muda mchache ili kazi ya kuwahudumia wananchi na binadamu wake iweze ikakamilika. Asanteni sana.